أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك لمن عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لطيف خبير. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.
In the name of Allah, most gracious, the most merciful. And indeed He bestowed upon Luqman al-Hikmah, wisdom and religious understanding, saying, give thanks to Allah, and whoever gives thanks, he gives thanks for the good of his own self. And whoever is unthankful, then verily, Allah is all rich, free of all needs, worthy of all praise. And remember when Luqman said to his son when he was advising him, "Oh my son, join you not in worship others with Allah. Verily, joining others in worship with Allah is a great zulm, wrong indeed. And we have enjoined on man to be dutiful and good to his parents. His mother bore him in weakness and hardship upon weakness and hardship, and his weaning is in 2 years. Give thanks to me and to your parents, and to me is the final destination. But if they both strive to make you joining me others, to make you joining in worship me others of which you have no knowledge, but obey them not, and behave with them in the word kindly, and follow the path of him who turns to me in repentance and obedience. Then to me will be your return, and I shall tell you what you used to do.
O my son, if it be anything equal to the weight of a grain of a mustard seed, though it be in a rock, or in the heavens, or in the earth, Allah will bring it. Verily, Allah is subtle, well aware. O my son, perform salah, enjoin al-ma'ruf, and forbid from al-munkar, and bear with your patience whatever befalls you. These are some of the important commandments. And not turn your face away from men with pride, nor walk in insolence through the earth. Verily, Allah likes not any arrogant boaster. And be moderate in your walking, and lower your voice. Verily, the harshest of all voice is the braying of the asses.
Kwa yakini tulimpa Luqmani hikma, tukamwambia shukuru Mwenyezi Mungu. Anashukuru kwa yakini, anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, na anaye kufuru basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi asifiwaye. Na wakumbushe Luqmani alipomwambia mwanaye kwa kumpa mawaidha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, bila shaka shirki ni dhulma iliyo kubwa.
Na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazazi wake. Mama yako amechukua mimba yako kwa udhaifu juu ya udhaifu, na kukunyonyesha na kuja kukuachisha kunyonya baada ya muda wa miaka 2, ya kwamba mshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi wako, marejeo yenu ni kwangu. Na wazazi wako akikushurutisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi usiwatii, ila kaa nao kwa wema hapa duniani, maadamu ni wazee wako, ila usifuate mwendo wao mbaya. Shika njia kwa wale wanaoelekea kwangu, kisha marejeo yenu ni kwangu, hapo mtawaambia mlikuwa mkiyatenda. Ewe mwanangu, hakika jambo lolote ijapokuwa ni lenye la uzito wa chembe haradali, likawa ndani ya jabali au mbinguni au katika ardhi, Mwenyezi Mungu atalileta amlipe aliyefanya. Basi Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo aliyofichikana na mjuzi wa mambo aliyo dhahiri. Ewe mwanangu, simamisha sala, amrisha mema, kataza mabaya, na usubiri kwa yale atakayokusibu, kwani ambaye anaamrisha mema anakataza mabaya lazima zitamfika tu taabu. Hayo ni katika mambo yanayoazimiwa na kila mtu.
Wala usiwatazame watu kwa upande mmoja wa uso, wala usitembee katika nchi kwa maringo. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila ajivunaye ajifakhirishaye. Na ushike mwendo wa katikati, teremsha sauti yako. Sauti ya punda ni mbaya kuliko zote na makelele yake ya bure. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema, tumshukuru kwa kila jambo jema tutakalofanikiwa na wala siyo kumkufuru. Dada zangu, kaka zangu, kwa hii neema mlioipata ya elimu, naombeni mshukuru Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu katika shirki. Kwa hakika shirki hufananishwa na dhulma kubwa. Dada zangu, kaka zangu, pamoja pia na wazazi na walezi, naomba msiwashirikishe Mwenyezi Mungu. Mwanadamu amehusiwa kwa wazazi wake wawili kuwa mama yake ndiye aliyeilea mimba yake kwa muda wa miezi 9 na kumwachisha ziwa baada ya miaka 2. Hatuna budi kuwashukuru wazazi wetu wawili na kumshukuru Allah Pia mwashukuru wazazi wetu wawili waliotulea pamoja pia na Allah aliyetuumba. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema, simamisheni swala, muamrishe mema, mkataze maovu, mvute subira kwa yatakayowapata. Dada zangu, kaka zangu, pamoja pia na ndugu zangu wa Kiislamu, nawaomba msimamishe swala, muamrishe mema na mkataze maovu na mvute subira kwa yatakayowapata. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema, hata kikiwapo kitu cha uzito wa mdudu chungu, kikiwapo ndani ya jabal, ndani ya mbingu, ndani ya ardhi, kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi wa habari zote. Na wala msitembee katika ardhi kwa maringo. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye kujifaharisha.